Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kuwa na sisi na kutoa sapoti mara zote. Endeleeni kusubscribe muwe wa kwanza kupewa taarifa mara tu tutakapoposti video yote mpya. Na kwa muda huu story ambayo nimewasogezea ni flashback ama tuna throwback kwa siku ama miezi kadhaa iliyopita kwa kitu ambacho alikifanya mwanamama Zari the Boss Lady akirusha mashedi madongo kama yote kwenda kwa kibibie Tanasha Donna Oketch, na alimwambia vitu vingi sana na ikawa ni moja kati ya headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na alichokisema Zari the Boss Lady kilikuwa ni hiki.
Lakini siku hizi wacha nikwambie, tunakutana leo mara moja kijana anaanza kulike, mara ya pili kijana yuko DM, mara ya tatu, siku ya tatu ushampa namba, siku ya nne you are in his house, siku ya tano ushalala, siku ya saba Sunday ushafunga vyako vyote, you're inside the house. From DM to bedrooms. From DM to bedrooms. The second week ushafunga vyako umetoka kwenu, you don't even know where you're going. We kijana, the girl you're inviting in your house kukaa, do you know that person? You were msichana pia umetoka huko, you're moving in with, you might be moving in with a serial rapist, you might be moving in with a murderer, you might be, watu wana mambo zao zenye hatujui, lakini mara moja tumekutana DM, we already dating.
Of course, baada ya yeye kusema vitu hivyo kwenye mitandao ya kijamii, stories zilikuwa nyingi sana na vitu vingi vikaibuka, wengine wakidai Zari anamsema mwenzie ili hali hata yeye alibeba ujauzito mara tu baada ya kukutana na Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Na of course tunafahamu historia ya kile ambacho kilitokea baina ya Diamond Platnumz na Zari. Ni kwamba Zari alikuwa kwenye ndege akisafiri kwenda sehemu, akakutana na Diamond Platnumz, wakachati na baadaye Zari akawa kwenye relationship na Diamond Platnumz, na on top of that hakuchukua raundi, aliweza kupata ujauzito akamzaa Tiffah. Lakini pia baada ya kumzaa Tiffah akiwa na miezi yake 6 tu toka kuzaliwa, akaamua kumpatia Diamond Platnumz mtoto mwingine wa pili ili kumkeep Diamond Platnumz. Lakini unfortunately, pamoja na juhudi zote ambazo alizifanya Zari, still hakuweza kumkeep Diamond Platnumz na penzi lilifika mwisho na stori zikawa kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Lakini bana, toka pale Zari design fulani kama amekuwa akiwa na wivu sana kwa watu ambao wanaingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. That's why pia anapomsikia Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na mtu fulani, huwa anaibua vitu vingi sana na huwa anaongea vitu vingi sana na ambavyo huwa vinatengeneza headline za kutosha tu. Na kwa kipindi hicho pia, wakati Tanasha yupo kwenye mapenzi shata shata na Diamond Platnumz, Zari alikuwa akirusha shades sana, lakini pia akitoa speech kama zote ili tu kumwasa Tanasha Donna Oketch. While akifanya vyote hivyo, yeye pia alikuwa anasahau kwamba hata yeye alichokifanya wenzie naye pia alikipitia, na yeye pia alikipitia kwa njia nyingine tofauti, na kikawa ni moja pia kati ya headline kubwa sana. Lakini mara zote Waswahili wanakuambia nyani huwa haoni kundule, ndio kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Zari mara nyingi sana. Na this time around design fulani kama amepoa hivi kwa sababu bado hajajua Diamond Platnumz anamdate nani, ndio maana matashtiti na mavurumai, speech za kufundisha watu saizi hazipo kama zamani kwenye mitandao ya kijamii. So pia amekuwa akishararia sana vitu ambavyo vinaendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Wewe mdau, una maoni gani kuhusiana na behavior ya kwake Zari? Mara tu anapoona Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano, kupreach na kutoa masomo, mafunzo na madarasa kwa wanawake wenzie kwa kile ambacho yeye mwenyewe pia aliwahi kukifanya. Unahisi anafanya sawa ama anafanya hivyo kwa sababu bado ana mapenzi ya dhati kwake Diamond Platnumz? Maoni yako ni muhimu sana. Drop comment yako hapo chini, alafu kama kawaida yangu nitapita kujua mtizamo wako. Usisahau pia kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako wa kwanza kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.